Umesha upande wa pili, pengine uko busy na nchi gani na kitu gani nje ya siasa?
Wanasema katika maisha kuna wakati wa kuongea, lakini kuna wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kusema jambo, kuna wakati wa kusikiliza. Na huu muda nimekuwa msikilizaji, nimekuwa nikijifunza, nimekuwa nikitazama, na imekuwa heshima sana kuwa sehemu. Hata leo hapa nimekuja kusikiliza sera, na niseme tu kwamba nafikiri ni vizuri vyama vyote vya kisiasa nchini vikaiga mfano wa walichofanya Chadema leo, kuandaa sera zao, kuwapa wananchi na wadau mbalimbali fursa ya kuzichambua, kuziona, kuzinyumbulisha, ili mwisho wa yote tunapoenda kwenye uchaguzi, kwa mfano uchaguzi mkuu, tunaenda tukiwa na sera ambazo zimepikika, kundi la watu wanalokubaliana na hizo sera, tutakuwa tunawashindanisha wagombea wetu dhidi ya sera zao za vyama vyao. Na nafikiri utamaduni huu wa uwazi, utamaduni huu wa watu kujiandaa kushindana kwa malengo kwamba tunaamini nini kwa pamoja kama chama na nchi yetu ihudumiwe vipi, ni mzuri. Kwa mimi nadhani kama nilivyosema, wakati huu sio wakati wangu wa kuongea, bado ni wa kusikiliza, lakini fursa hii ya kusema neno, basi vyama vingine vyote vya kisiasa viige mfano huu ambao tumeuona leo kwa Chadema, wananchi wapate fursa wote kuangalia vyama, kuangalia sera za Chadema, sera za vyama vingine ambavyo vitaendelea kutolewa, ili mradi tunapofikia wakati wa chaguzi, wananchi wa Tanzania, umma wa Tanzania utendewe haki kwa kujua ni nini kilicho ndani ya gunia na kiwe kimefunguliwa na watu wamekiona. Asante sana.
Pengine ndani ya muda huu mbona mkaa kimya, labda umefunza jambo gani, labda kiongoza kisiasa zaidi mkaa kimya?
Nimesema kukaa kimya katika maisha, kuna wakati wa kunyamaza kabisa, unakaa kimya unasikiliza tu. Kuna wakati wa kuongea. Kila jambo katika dunia lina